Atakushangaza Bwana wewe, atakushangaza Bwana wewe. Hivyo ulivyo na shida zako,
Shangaza Bwana wewe, atakushangaza Bwana wewe,
hivyo ulivyo na matatizo yako, Bwana ana mpango na wewe. Bwana ana mpango na wewe. Atakushangaza Bwana wewe, atakushangaza Bwana wewe, atakushangaza Bwana wewe.
wewe, atakushangaza.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Hivyo ulivyo na shida zako, hivyo ulivyo na matatizo yako, Bwana atakushangaza.
The way you are with your problems, the way you are with your troubles, God will surprise you.
Sikujua kama nitahubiri leo, lakini Mungu ni mwema.
I did not know that I was supposed to preach today, but God is good.
Amen, amen.
Amen.
Kiuno kilikuwa kinavunjika chote,
My back was hurting me,
na sikujua kama nitasimama.
and I wasn't sure if I would be able to stand up.
Amen, amen. Lakini Mungu ana mpango mzuri.
But God has a greater plan.
Lakini Mungu ana mpango mzuri.
But God has a greater plan.
Leo niliamka,
I woke up today.
nilikuwa nafikiri, je, nitasimama kabisa kanisani?
I was wondering how I would be able to stand up.
Lakini roho inaniambia jipe moyo, jipe moyo, Mungu yuko pamoja na wewe.
But my heart told me to be strong. God is with me.
Amen, amen.
Amen.
Hivi nilikuwa nasikia kama sina kitu.
I feel like I have no pain anymore.
Niko namwambia Mungu, wewe finya finya tu huko tu mpaka sasa nitamaliza, ndio maumivu yarudie, na ikiwezekana yaishie hapo.
I'm telling God,
Amen. Hakika Mungu ni mwema.
it's true, God is good.
Ukisikia gisi ninalia usiku kwenye kitanda ni mambo mengine,
You would hear me how I was crying in the bed.
lakini Mungu wetu ni mwema.
God is good.
Mada yetu ya siku ya leo,
Our today's theme,
kuto kukombolewa
not being saved, is a shame.
ni aibu. Usipokombolewa, jua kwamba uko kwenye aibu.
If you're not saved, just know that you're in shame.
Hiyo ndiyo mada yetu ya siku ya leo.
That's our today's theme.
Amen, amen.
Amen.
Maana usipokombolewa,
Because if you're not saved,
aibu yako inakuwa mzigo ndani ya maisha yako.
your shame will be a burden in your life.
Maana unaishi chini ya laana, unaishi chini ya dhambi, unaishi chini ya shida, hujui utapata msaada wapi, na huo unakuwa ni mzigo.
Because you live under a curse. You live under sin. You live under trouble. You don't know where you'll find help. And that becomes a burden.
Amen, amen.
Amen.
Lakini Bwana akukomboe leo.
But may God save you today.
Amen.
Amen.
Unajua tunapotoa unabii, wakati wengine watu wanaanza kama tunafanya tu mambo ya mizaha.
You know, when we prophesy, some people take it as a joke.
Amen, amen.
Amen.
Nahitaji Bwana akukomboe leo.
I would like for God to save you today.
Walisema utakuwa tasa au utazalaka.
They said you'll be and you'll never give birth.
Bwana akupe watoto leo.
May God give you children.
Walisema utakuwa mgonjwa au utaponaka.
They said you'll be sick. You'll never be healed.
Bwana akuponye leo.
May God heal you today.
Walisema wewe hautajulikana.
They said you will never be known.
Bwana akuinue leo.
May God raise you today.
Amen, amen.
Amen.
Bwana atukomboe.
Amen.
Ninataka niongee vitu vitano
I want to talk about 5 things
kabla hatujaingia na kusoma verse ambazo zinahusika na somo yetu ya siku ya leo.
before reading our today's Bible verse.
Na haya mambo matano yanaendana sawa sawa na neno letu.
And these 5 things goes with our today's word.
Unajua upendo wa baba ni tofauti na upendo wa mwana.
You know, the love of a father is different from the love of a son.
Amen, amen.
Amen.
Mtoto anaweza kukaa asijue mzazi yuko wapi, ameamka namna gani,
A child may stay, and they will never know where their parent is, how their parent is doing, how their parents slept.
amelala namna gani, lakini baba lazima ajisumbue na mtoto.
But a father, it's a must that he troubles himself with the child.
Anapoona mtoto hayupo, anatazama tazama, anasema yuko wapi huyu?
When he does not find his child, he looks around, searching for his child.
Na wakati mwingine anauliza ndugu zake, fulani yuko wapi?
Sometimes he asks his relative, where is your brother?
Ili ajue huyo mtoto yuko mahali gani.
So that he may know where the child is at.
Huo ni upendo ambao uko ndani ya baba.
That's the love that's within the father.
Baba anakosa hata amani, mama anakosa amani, anafanya jitihada Aweze kumpata mtoto mahali alipo.
The father has no peace. The mother has no peace. He He tries his best so he can find the child.
Amen, amen.
Amen.
Sikia, baada ya Mungu kukomboa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa Misri,
Listen. After God saving the Israelites from slavery in Egypt,
Israeli walifikiri kwamba wameokolewa.
Israelites thought they were saved.
Na baada ya kuokolewa kwao, Biblia inasema walipoelekea kwenda kwao Kanaani, hadi walipofika kwao Kanaani, walipitia maisha ya shida.
And after them being saved, the Bible says when they went into the promised land, when they got into the promised land, they went through a hard time.
Kila siku ilikuwa ni vita.
They had battles every day.
Wale waliowakutana njiani walipambana vita nao,
Those who they fought with people they met on the way.
waliokuwa majirani wao walipambana vita nao.
They also fought with their neighbors.
Israeli wakifikiri kwamba tumeokoka, lakini maisha yao hayakuwa huru.
Israel thinking that they were saved, but their lives were not free just yet.
Waliendelea katika shida.
They stayed in trouble.
Wakati mwingine wanahukumiwa na taifa zingine, wakati mwingine wanakuwa huru.
They were judged by other nations. Sometimes they would be free.
Maisha yao yakawa hivyo.
Their lives were like that.
Lakini pamoja na hayo yote, Israeli aliendelea kuongozwa na waamuzi.
But with all of that, Israel kept on being led with the judges.
Na ilifika wakati wa utawala wa Nabii Samueli, Israeli akasema, ninahitaji unipe mfalme.
It got to the point where Samuel ruled. Israel said, I want you to give me a king.
Sikia mwanadamu jinsi alivyo, anakataa kuongozwa na Mungu, lakini anahitaji kujiongoza mwenyewe.
Listen how a human rejected to be led by God, but he wants to lead himself.
Mungu akaona kwamba haya ni machafuko, ni uovu ambao wanaufanya, na haya yakamkosesha Samueli amani.
God said that this is sin that they're committing. And Samuel's troubled.
Mungu akamwambia Samueli, wafanyie jinsi wanavyotaka.
And then God said to Samuel, do what they want.
Amen, amen.
Amen.
Uwafanyie jinsi wanavyotaka.
Do what they want.
Hawakukukataa wewe Samueli waongoze, lakini wamenikataa mimi Mungu.
They did not reject you, Samuel, but they rejected me.
Amen, amen.
Amen.
Alafu wakajichagulia mfalme ambaye aliitwa Sauli.
And then they chose their own king, whose name is Saul.
Huyu mfalme ambaye amechaguliwa,
And then the king they chose,
Mungu akajaribu kumpatia njia ambazo atazipitia.
God tried giving him path for him to follow.
Lakini pamoja na hayo yote, huyu Sauli alienda kinyume na Mungu.
But with all of that, this Saul went against the will of God.
Mungu alimpa maagizo, hakuweza kuyatimiza.
God gave him direction, but he did not fulfill it.
Ndipo Mungu akakasirika na akasema, kwa sababu amefanya hivyo, lazima nitauondoa ufalme wake.
And then God was angry. And God said, because you did this, I would remove your kingdom.
Mungu akamwambia Samueli, nenda huko kwenye kijiji huko, kuna mahali ambapo ni watu hawajulikani, hawatambuliwi hata katika Israeli.
God said to Samuel, go into the village. There is a place, there's a people, people who are unknown. They're not known in Israel.
Nenda mahali huko utakuta kuna mtu wangu.
Go there and you'll find my person there.
Amen, amen.
Amen.
Wewe ambaye usiyejulikana ndiye Bwana anahitaji kumtumia leo.
You who is unknown, God wants to use you.
Nenda huko utakuta kuna familia ambaye haijulikani katika Israeli, na ni hapo nitachagua mtawala wa Israeli.
Go there. You find a family. It is not known in Israel. And I will choose the leader of Israel from that family.
Samueli akasema, Bwana, ninasikia, lakini mambo haya magumu.
Samuel said, Lord, I've heard you, but these are hard things for me.
Unajua nikienda Sauli atanikata kichwa, atanikata kichwa.
You know, if I go, Saul will behead me. He will kill me.
Lakini Bwana akamwambia, utakachokifanya, chukua kondoo, nenda kama mwenye kutoa dhabihu, alafu utakapofika huko utampaka mtumishi wangu mafuta.
But God said to him, whatever you do, take the sheep. Go as if you're giving an offering. And then when you get there, you will anoint him.
Sikia mpendwa, zipo njia zingine Mungu anaweza kuzitumia machoni pa wanadamu, tunaziona ziko sawa, lakini machoni pa Mungu ndizo zilizo sawa.
Listen, beloved. There are other paths that God may use in the face of people. We see it to be good, but in front of God, it's what's right.
Tunaweza kuzifikiria kwamba ni uongo, lakini machoni pa Mungu ndio halali.
We may think that it's false, but in front of God, it's what's right.
Amen, amen.
Amen.
Amemwambia nini?
What did he say to him?
Nenda umpake mafuta.
Go anoint him. Go put oil on him.
Lakini yeye anasema Sauli akiniona ataniangamiza.
But he said, if Saul sees me, he will kill me.
Sasa tufanye nini?
What should I do?
Tutumie ujanja, eh?
Let us be clever.
Tutumie ujanja.
Let us be clever.
Wewe beba tu kondolo waone kama uko naenda kutoa dhabihu.
Just take a sheep as if you're giving offering.
Je, ilikuwa ni uongo? Ilikuwa ni ukweli?
Was it a lie or was it true?
Swali ni kwenu.
This question is for you.
Mungu amemtuma kupaka mafuta, si vile?
God sent him to anoint.
Lakini anamwambia we beba tu kondolo, watu waone kama unaenda kutoa dhabihu.
But he told him to take a sheep so it may seem like you're giving an offering.
Swali linakuja, alibeba kondoo, lakini lengo lake haikuwa kutoa dhabihu.
The question is, he took the sheep, but his intention Was not.
Lengo lake ilikuwa ni kufanya nini?
His intention was to anoint
Kupaka mafuta mtawala wa Israeli.
the leader of Israel.
Swali linakuja, je, kuitumia ile kondoo ili aweze kufikia kupaka mafuta ilikuwa ni uongo ama ni kweli?
The question comes, using that sheep for him to be able to anoint, was it true or was it false?
Amen, amen.
Amen.
Mtihani, eh? Ilikuwa ni kweli.
It was true.
Unajua yapo maneno mengine Mungu anaweza kutuongoza kuyatumia, na wanadamu wanafikiria ni uongo tunautumia, lakini nikwambie hivi, kila neno utakalolitumia hata linaonekana kuwa uongo machoni pa wanadamu, kama ni kutimiza mapenzi ya Mungu, neno hilo linakubaliwa haki.
You know, some words God may lead us to do, and people think that we're lying. But let me tell you this. Everything or every word you will use, even if it may seem to be false, if you're fulfilling the will of God, that word is true.
Amen, amen.
Amen.
Mwingine nani amefanya hivyo?
Who else did the same thing?
Ibrahimu, si vile?
Was Abraham.
Mke wake aliposhikwa na mfalme wa Misri alitumia hivyo.
When his wife was captured, he also lied.
Amen, amen.
Amen.
Watu walifikiri anasema uongo, anasema huyu ni dada yangu,
People thought he was lying. He said, this is my sister.
lakini hakuwa dada yake, si vile?
But she wasn't his sister.
Ila mbele za Mungu neno hilo lilikuwa kweli.
But in front of God, that was true.
Amen, amen.
Amen.
Sasa huyu Samueli alipofika huko kwa Yese,
So this Samuel, when he got to Jesse,
akamwambia Yese, Bwana ananituma kwako, tunatoa kwanza dhabihu ili mpate kutakasika na baadaye tufanye kazi.
he said to him, God has sent me to you. We're giving offering first, so that you may be cleansed. And then we will do what brought us here.
Akamuuliza, na vijana wangapi?
He asked him, how many sons do you have?
Eti vijana ambao wako hapa ni vijana watatu.
He said, the ones I have are three.
Huyu Yese akasahau kwamba kuna mwingine kijana huko.
Jesse forgot that he has another son.
Akasema hapa nina vijana watatu.
He said, I'm with three here.
Akamleta kijana wa kwanza Eliabu.
He brought his first son, Eliab.
Roho wa Mungu akamwambia Samueli, hapana huyo.
The Holy Spirit said to Samuel, no, he's not the one.
Akamleta kijana wa pili Abinadabu.
He brought the second one, Abinadab.
Roho wa Mungu akamwambia hapana huyo.
The Holy Spirit said, it's not him.
Akamleta kijana wa tatu Shama.
He brought the third one, Shammah.
Roho wa Mungu akamwambia hapana huyo.
The Holy Spirit said, he's not the one.
Samueli akamuuliza, ando watoto wote Yese uko nao?
Samuel asked him again, are this all of the child you have?
Yese akasema kuna kangine kadogo kiko huko kumashamba huko kanachunga kondoo.
Jesse said, there's another one. He is in the forest. He's watching the sheep.
Alafu Samueli akamwambia ukalete yako.
Samuel said, bring him.
Daudi alipofika, Roho wa Mungu akamwambia Sauli, mpake mafuta, huyo ndiye mpakaliwa mafuta wangu.
When David came, the Holy Spirit said to Samuel, anoint him. He's the anointed one.
Amen, amen.
Amen.
Yule ambaye uko na mdharau, yule ambaye hamjui, ndiye Bwana anakwenda kuinua ili awe msaada kwa maisha yako.
The one you look down on today, the one that you do not know, he's the one that God is going to exalt so that he may be help to you.
Amen, amen.
Amen.
Bwana akampaka Daudi mafuta.
God anointed David.
Sikia, Mungu anapokuinua anatengeneza mazingira.
Listen, when God exalts you, he fixes your environment.
Anatengeneza mazingira ya ndani kama vile mazingira ya nje.
He fixes the inner environment as the outside environment.
Na anapotengeneza mazingira, Bwana jambo la kwanza analeta amani.
And when he fixes the environment, the first thing he does is he brings peace.
Anapotengeneza mazingira, jambo la pili analeta furaha.
When he fixes the environment, he brings joy.
Anapotengeneza mazingira, jambo la tatu analeta heri.
When he fixes the environment, he brings good luck.
Amen, amen.
Amen.
Ili uweze kufikia hivyo vyote, panakuwa vitu vitatu ambavyo Bwana anaweka ndani yako.
For you to reach all of those things, there have to be three things that God puts in you.
Kitu cha kwanza Bwana anaweka, anakupa nguvu.
The first thing, he gives you strength.
Kitu cha pili Bwana anakupatia maarifa.
Second, he gives you knowledge.
Na kitu cha tatu Bwana anakupatia hekima.
Third, he gives you wisdom.
Amen, amen.
Amen.
Baada ya huyu Daudi kupakwa mafuta, vitu hivyo vitatu vilizirika ndani ya Daudi.
After David being anointed, those three things were revealed through him because he was anointed.
Maana alikuwa mpakaliwa wa Bwana, alikuwa mchaguliwa wa Bwana.
He was a chosen.
Alafu Daudi akaendelea kukaa huko, akaendelea kukaa huko.
And then David stayed there. He stayed there.
Ikafika wakati Israeli wanavamiwa, Israeli wanavamiwa, wanavamiwa na Wafilistia.
It got to the point Israel was attacked. Israel was attacked. They were attacked by the Philistines.
Alafu ndugu zake wa Daudi wakachukuliwa na mfalme Sauli, wakaenda kwenye vita.
His brothers were taken by King Saul, and then they went to fight in the war.
Walipokwenda kwenye vita, Yese akakosa amani.
When they went to fight, Jesse did not have peace.
Yese akakosa amani.
He did not have peace.
Akasema, je, watoto wangu ni wazima au hawako wazima?
He said, will my children stay alive or are they dead?
Baba anakosa amani.
The father did not have peace.
Na kwa sababu baba alikosa amani,
And because the father did not have peace,
ili aweze kudhihirisha ule upendo wa baba,
for him to
Wewe unakombolewa.
Know that you have been saved.
Amen, amen.
Amen.
Kitu cha kwanza,
The first thing,
ukimpata mtu ambaye anakutakiaka kucheka,
when you find a person who wishes laughter for you, love that person.
mpende sana huyo mtu. Amen, amen.
Amen.
Yeye anatakaka ucheke,
They just want you to keep laughing.
uwe kwenye furaha,
They want you to be happy.
anahitaji ucheke.
They want you to laugh.
Ukiwa kwenye shida, anahitaji ucheke.
Even when you are sad, they want you to laugh.
Na akiona ucheki, moyo wake unakosa amani.
And when they don't see you laughing, their heart doesn't have peace.
Ukimpata huyo ndani ya maisha yako, umpende huyo mtu.
When you find this person in your life, love that person.
Mtu wa pili, ukimpata mtu ambaye anakuambiaka ukweli, hata kama ni mbaya wako, umpende huyo mtu.
The second person, if you find this person who always tells you the truth, even if it's your enemy, love that person.
Najua ukweli unauma, si vile?
I know that the truth hurts, but the Bible says the truth will set you free.
Lakini Biblia inasema kweli itatuweka kuwa huru. Amen, amen.
Amen.
Sio kila mtu
Not everyone
anaweza kuambia kweli.
is able to tell you the truth.
Wengine wanaogopa kusema.
Some people fear to tell you.
Lakini ukimpata mtu hata ni mbaya wako ambaye anakuambia kweli, hata kama itauma, mpende huyo mtu.
But if you find a person, even if it's your enemy, they tell you the truth. Even if it hurts you, love that person.
Maana huyo ni mponyaji wako.
Because that person is your savior.
Huyo ni mkombozi wako.
This person is your healer and your savior.
Amen, amen.
Amen.
Nikupe mfano kidogo ulio sahihi tu ambao unauma, ni kweli inauma.
Let me give you one example. It's the truth that hurts.
Ninaweza kuwa niko na dada yangu Grace hapa, alafu tuko tunaongea, alafu Grace anambie, mchungaji, ninasikia kinywa chako kinatoa harufu mbaya,
I may be with my sister Grace here, and we're just communicating. And then she says to me, Pastor, I feel like your mouth stinks.
ungeenda kwanza ubrose.
You should go brush your teeth.
Kama wewe unaweza kusikia nini ndani ya moyo wako?
How would you feel if it was you?
Sana sema kweli, ndani ya moyo wako utasikia haya,
She told the truth. How will you feel in your heart? You'll feel bad.
utasikia vibaya, eh?
You'll feel bad.
Utasikia vibaya.
You'll feel bad.
Lakini nakwambia leo, mtu akikwambia kweli, ukimpata mtu kama na huyo, mpende.
But I'm telling you today, when a person tells you the truth, if you find this person, love them.
Maana ukimpenda utakuwa ukombozi wako.
Because if you love them, that's you being saved.
Ikiwa nitafurahia maneno ambayo Grace ananiambia,
If I'll be happy with the words you'll be saying to me, I will try my best to wash my mouth.
nitajitahidi niwe nasukua kinywa changu. Si vile? Kweli inauma, lakini inafanya nini?
The truth hurts, but it heals you.
Inaponya. Mtu wa tatu, umpende mtu ambaye anakupendaka.
The third person, love a person who loves you.
Umpende mtu ambaye anakupendaka.
Love a person who loves you.
Ukiwa katika madhaifu, yeye anakupendaka.
When you are in your weakest moments, they love you.
Ukiwa kwenye nguvu, anakupendaka.
When you are in your strongest moments, they love you.
Amen, amen.
Amen.
Ukimpata huyo, umpende.
When you find this person, love them.
Hello?
Hello.
Umpende nani?
Who should you love?
Mtu mwenye anakupenda.
A person that loves you.
Maana huyu akiona uko kwenye madhaifu hakuachilii, iko pamoja na wewe.
Because this person, when they see you in your weakest moment, they won't let go of you. They'll stay with you.
Na ukikuwa kwenye raha, iko pamoja na wewe.
And when you are happy, they'll stick with you.
Umpende huyo mtu.
Love that person.
Sivyo walivyo watu wengine.
That's not how everyone else is.
Ukiwa kwenye madhaifu, wote wanapotea.
When you are weak, they all run away from you.
Lakini ukiwa kwenye hali nzuri, unaona mazingira inajaa.
But when you are at your best, you see that you're surrounded by a lot of people.
Hao ni wanafiki.
Those are hypocrites.
Amen, amen.
Amen.
Hawakupendi.
They don't love you.
Penda mtu ambaye anakupenda.
Love a person that loves you.
Jambo la nne,
The fourth thing,
mpende mtu ambaye anakushauri.
love a person that advises you.
Amen, amen.
Amen.
Watu wengi hawapendi kushauriwa.
A lot of people don't like being advised.
Watu wengi wanakuwa wanajua yote.
They think they know everything.
Ukimwambia kitu anakuambia mimi ninajua.
When you tell them something, they say, I know.
Sasa ukimwona mtu kama na huyo, huyo hajui kitu.
So when you see a person like this, they don't know anything.
Amen, amen.
Amen.
Huyo hajui kitu.
They do not know anything.
Mwenye kujua ni yule ambaye anasikia mashauri na anayafanyia kazi.
A person that knows is one who listens to advices and they do something about it.
Sasa ukipata mtu ambaye anakushauri, umpende huyo mtu.
So when you find a person that advises you, love that person.
Na hii inakuwa shida
And this becomes a problem for Christians and their leaders.
kwa Wakristo na viongozi wao.
Amen, amen.
Amen.
Hii inakuwa shida.
This becomes a problem.
Wakristo wengi wakipata neema, Mungu akiwapa vipawa, akiwapa karama, hawakubali hata mashauri kutoka kwa viongozi wao.
A lot of Christians, when they find the grace, when God gives them gifts, when He gives them gifts, they don't want to be advised by their leaders anymore.
Hiyo ni huruma sana.
That's very sad.
Sikia mpendwa, ukiona unapata kipawa, ukiona unapata karama, unapata huduma na usiweze kusikia mashauri ya kiongozi wako, ujue maanguko kwako ni chakula cha asubuhi, ni chakula cha jioni.
Listen, beloved. When you have a gift, when you find yourself to have a gift, you have work, and you don't listen to your leader's advice, just know that falling is going to be your breakfast and it's going to be your lunch.
Amen, amen.
Amen.
Mtu asiyesikia mashauri ndio wale Biblia inasema walianguka kwenye jiwe wakavunjika vunjika.
A person that does not like being advised, those are the people that the Bible calls that people fell on the rock and they were cut into pieces.
Lakini wale ambao jiwe liliwaangukia walisagika tiki tiki.
But those that rock fell on, they were destroyed.
Ni wale ambao wanakubali mashauri
They're the ones who accept advice from their leaders, from their father in faith.
ya viongozi wao, ya baba yao wa imani. Amen, amen.
Amen.
Unajua, unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa kiongozi, lakini hauko baba wa imani.
You know, you may be a pastor, you may be a leader, but you're not the father of faith.
Unaweza ingia kanisani, lakini hauko mtoto wa imani.
You may go to church, but you're not a child of faith.
Amen, amen.
Amen.
Ni vile wachungaji, ninaweza kuwa mchungaji lakini siko baba wa imani.
Is it true? I may be a pastor, but I'm not the father of faith.
Halo? Tunaona tuko mkanisa hapa.
It's a lot of us in church.
Kuna wale wanaitwa watoto wa imani na wale ambao hawako watoto wa imani.
There's some who are called children in faith, and some are called not children of faith.
Wale wanaitwa watoto wa imani ni wale ambao tuliwalea, tukawakuza na mpaka wanaendelea.
Those who are called children in faith, they're the ones who were raised. We raised them, and now they're moving forward.
Lakini wale ambao sio watoto wa imani ni wale walikuja kuingia kanisani na kisha ibada wanaenda.
But those who are not children in the faith, they're the ones who just come to church, and then after service they leave.
Amen, amen.
Amen.
Mfano kijana wangu hapa sana kuja kanisani, lakini sio mtoto wa imani.
For advice, my son here, he came to church, but he's not our child of faith.
Amen.
Amen.
Sasa ukipata fursa ya kuwa baba wa imani
So when you find yourself being a father in faith,
na mtoto wako wa imani kuna jambo lolote amekosea,
and your child in faith, they did something wrong,
usiogope kumshauri hata kama ana karama ya kukuzidi.
don't be afraid to advise them, even if they have more gifts than you.
Amen, amen.
Amen.
Hata kama ana karama ya kukuzidi, wewe kama baba wa imani usiogope kumshauri.
If they have gifts above yours, you as a father in faith, don't be afraid to advise them.
Na lingine jambo,
And another thing,
wewe kama baba wa imani unapoona viwango vyako viko chini,
you as the father in faith, when you see that your level is low, go back to your father.
rudi kwa baba, mwambie baba, uniongoze tena uongeze zaidi ili nipate viwango vya kuweza kuongoza kondoo.
Say, Father, lead me and add more so that I may be able to lead your sheep.
Amen, amen.
Amen.
Maana hii inakuwa shida.
Because this becomes a problem.
Watoto wa imani wakiwa na karama zaidi ya yako,
When our children in faith have greater gifts than your own, sometimes they don't listen to you anymore.
wakati mwingine hawasikii, dharau inakuwa nyingi.
They start to disrespect you.
Lakini sasa kama mchungaji, kama baba wa imani, ukijikuta wewe unapungukiwa, rudi kwa baba, mwambie umenipa kondoo, ninahitaji uniongeze mafuta, nipande viwango vya juu, niongoze kondoo.
But as a pastor, as the father in faith, when you find yourself lacking, if you find yourself having less, go back to your father. Say, tell him, give me more anointing so that I may go on a higher level and lead your sheep.
Amen, amen.
Amen.
Mtu wa tano,
A fifth person.
bado ningali naongea aina za watu ambao unahitaji kuwapenda.
I am still talking about five different types of five people you need to love in your life.
Mtu wa kwanza, umpende mwenye anakutakiaka wewe kucheka.
The first person that you should love, a person who wishes laughter for you.
Mtu wa pili nimesema umpende mtu mwenye anakupendaka.
The second person, love a person that loves you.
Mtu wa tatu, umpende mtu anayekushauri.
A third person is love a person that advises you.
Mtu wa nne, umpende mtu anayekupenda.
Fourth person is love the one who loves you.
Na mtu wa tano,
The fifth person,
Penda mtu mwenye anakusemeaka vizuri wakati hauko.
Love a person that speaks good things about you when you're not around.
Amen, amen.
Amen.
Unajua watu wengi tukiwa nao hivi watakwambia maneno moya ya mzuri sana, ya utamu sana, na utasema huyu ndio rafiki kabisa.
You know, a lot of people when we're together, they'll tell you good things. Good things. You said, this is my friend.
Lakini mkiachana tu, ya
But when you separate, when you go your own ways,
anakuweka wazi.
they start to embarrass you.
Lakini nakuja kukwambia hivi, umpende mtu ambaye anakusemaka vizuri wakati we hauko.
But I'm here to tell you, love a person who speaks good things about you when you're not around.
Ukiwa naye anaweza kukwambia ubaya wako, lakini akiwa na wengine, akiwa na maadui wako, anasema uzuri wako.
When you're with them, they may tell you the bad things about you. But when they're with others, when they're with your enemy, they'll say the good things about you.
Amen, amen.
Amen.
Anasema sipendi mseme rafiki yangu Grace.
They say, I don't want you to talk about Grace like that.
Mkimsema Grace tu hapa majani haitaota.
If you talk about her like that, that we will fight and grass won't grow here until it turns night.
Tutapigana hapa mpaka usiku itaingia, tuko tunapigana. Ukimpata huyo mtu umpende.
If you find a person like this, love them.
Amen, amen.
Amen.
Sasa Yese akakosa amani,
And then Jesse did not have peace.
akamwambia Daudi, nenda utazame ndugu zako.
He said to David, go look for your brother.
Tusome neno la Mungu.
Let's read.
Nasoma Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari wake wa 20.
Let's read 1 Samuel chapter 17, verse 20
Tutamalizia na mstari wa 27.
till verse 27.
Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita, nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mikono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika, akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu hivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Amena.
Amen.
Tunasoma kitabu cha
We're going to read in the book of Hebrews,
Waebrania 9:12.
Hebrews 9:12.
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama Bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Amen. Baada ya Daudi kutumiwa na Yese,
After David was sent by his father,
Daudi alifika mahali ambapo Israeli wanatia kambi yao
David got to the camps of the Israelites,
wakiwa wanajiandaa kupambana na Wafilisti.
where they were preparing themselves to go fight with the Philistines.
Daudi akasema, hao watu wakiniendana
David said, if I go with these people,
sitajua habari za ndugu zangu, na nitakaporudi kwa baba nitamwambia nini?
I won't know how my brothers are doing. And when I go back to my father, what will I say to him?
Daudi akaacha vyombo, alafu akakimbia mbio kwenye gari, akakuta ndugu zake, akawasalimia.
David left his tools, and then he ran quickly. And he went to his brothers. He greeted them.
Baada ya Daudi kufika tu pale, Goliati naye akachomokea.
After David getting there, Goliath came.
Na Goliati alipotokea, Biblia inasema alikuwa anauliza, yupo mtu hapa?
And when he came, the Bible says he was asking, is there anybody?
Yupo mtu hapa?
Is there anybody here?
Na Biblia inasema ikiongea mtu, yani inaongea mwanaume.
And the Bible says, when he says a person, it means a man.
Daudi akasikia Goliati iko nauliza, yuko mwanaume hapa ambaye anaweza kupigana na mimi?
David heard it. Goliath was asking, who is a man here? Who is man enough to fight me here?
Waisraeli wote wakakimbia, jeshi likapotea.
The Israelites ran away. The whole army ran away.
Daudi akakaa akashangaa, mtu aliyebeba roho ya ukombozi,
David sat. He was surprised. A person who carries the heart of saving.
mtu aliyebeba roho ya kukombolewa,
A person who carries the heart of being saved.
unakuwaka na vitu ambavyo unamuonea eko.
You will always know them by certain things.
Amen, amen.
Amen.
Kitu cha kwanza unamuoneaka eko ni kichwa chake.
The first thing you see on that person is their head.
Unaangalia kama kichwa chake kiko sawa.
You see if they're mentally okay.
Amen, amen.
Amen.
Daudi alikuwa pale mwenye kichwa ambacho kinatengenezwa, mtu aliyejaa roho wa Mungu, anasikia habari za Goliati.
David was there. His head was fixed well. He was filled with the Holy Spirit. He heard the stories of Goliath.
Daudi akawauliza wale wandugu,
David asked his brothers, what did he say?
anasema nini? None mufise mugabo nga?
He said, is there a man enough? Wala mwanaume yote.
Je, mna mwanaume hapa?
Is there a man enough here?
Wote wakakaa kimya siku 40, asubuhi na jioni, Waisraeli hawapate jibu.
They all stayed quiet. For 40 days, morning and night, the Israelites did not give an answer.
Sasa ujiulize,
Now you may ask yourself,
wake wa wale Waisraeli wangekuwa pale, alafu wasikia waume zao wako wanauliziwa, je, hapa piko mwanaume?
those people's wives, if they were there, and then hearing that their husbands were being asked, is there a man enough here?
Na wawaambie sasa wa bwana zenu wamekataa eti hawako wanaume.
And then they say to them, their husbands, they have refused that they're not men.
Hao wanawake wanaweza kuambia aje?
What would those women say to them?
Bwana anaporudi nyumbani, namwambia mke wangu mimi nakupenda.
When the husband comes back home and he says, my wife, I love you.
Atamwambia nini?
What will she say to him?
Nenda huko.
Get away from here.
Wewe unanipenda namna gani?
How do you love me?
Mimi na wewe tuko sawa.
We're the same.
Si walitafuta wanaume kule haukuonekana.
They were searching for a man and you did not say anything.
Amen, amen. Acha kunisumbua.
Stop bothering me.
Nenda ukalale na watoto.
Go sleep with children.
Amen, amen.
Amen.
Huruma sana.
It's very sad.
Kumbe kuwa mwanaume haiko juu unavalaka pantalo.
So being a man, it's not because you wear pants.
Kuwa mwanamke haiko juu unafungaka vikwembe bien.
Being a woman, it's not because you tie your kikwembe.
Kuwa mwanaume au kuwa mwanamke ni kama hapa panatumika sawa.
Being a man or being a woman is if your mind is working well.
Amen, amen.
Amen.
Ni kama uko responsable wa maisha yako.
It's if you're responsible of your own life.
Amen, amen.
Amen.
Goliath anauliza, none mufise mugabo nga?
And that man kept asking. He said, Pako mwanaume hapa.
Wote wakakaa kimya.
They all stayed quiet.
Lakini Daudi ambaye alitengenezwa akasema haiwezekani.
But David, who was fixed, he said it's impossible
Mtu kama na huyu kutukana jeshi la Mungu, hata anafikia kutukana Mungu.
for a man like this to curse the nation of God. He's even cursing God.
Huyu mtu asiyetahiriwa, haiwezekani.
A person who is not, it's impossible.
Sikia, kuna watu wanakuwa na wivu ya Mungu.
There are some people who are jealous of the work of God.
Ukienda tu vibaya kwa mambo ya Mungu, hasira inawaka.
If you do something bad in the work of God, they get angry.
Amen, amen.
Amen.
Daudi akauliza, sasa mbona mwe wote mnafichama?
David asked, so why are you all hiding?
Mtu mwenyewe anaweza kumpiga huyu, mwenyewe anaweza kumpiga huyu, atafanyiwa nini?
A person who's able to fight this man, who's able to fight this giant, What will they do for him?
Ndugu zake walipomsikia wakasema, we Daudi, ama ulishiba bukali, we rudi kunyumba tu.
When his brothers heard him, they said, you David, or you're full of food, go back home.
Daudi akasema, upuuzi huu, hawa ndugu zangu hawanijue hawa, wananiona tu niko petit, hawanijui hawa.
David said, this is foolishness. My brothers don't know me. They think because I'm young, they don't know of me.
Daudi akaacha ndugu zake, akasogea kwa wengine, akawaambia, mtu anaweza kumpiga huyu na kutoa aibu ya Israeli, atafanyiwa nini?
David left his brothers. He went to the others. He said to them, if a person kills this giant and take away the shame of Israel, what will they do for him?
Wakamwambia, we mtoto, mfalme iko hapa, tangia buliingia bunakucha hajainua kichwa mpaka saa huyu mtu atakapoenda ndo mfalme atajua kutoka kwenye iko.
They said, you child, a king is here. Since he's been here for days, he has not raised his head. Until this person leaves, then the king will leave wherever he is.
Hata na maofisa wako ndani ya biro, wako wanajiuliza watafanya nini juu ya huyu mtu.
Even the officers, they are in their offices. They're wondering, what will they do for this giant?
Daudi akasema, niko nauliza, mtu atakayempiga huyu na kuondoa aibu ya Israeli atafanyiwa nini?
David said, I am asking for the person who will kill this giant and take away shame from the Israelites, what will they do for him?
Wale watu wakamwambia, unajua jibu lilishaonekana, atakayempiga huyu, kitu cha kwanza atapewa binti wake, kitu cha pili atapewa utajiri, kitu cha tatu atakuwa huru, mali yake itaingia free bila kulipa tax, atakuwa kama taifa la mfalme.
Those people said, do you know that? The answer is already here. Whoever that will kill this giant, the first thing is that he'll be given the king's daughter. The second thing, he'll be given riches. The third thing, he'll be free. His wealth will be free. He won't pay for taxes. He'll be like one of the kings.
Unajua mtu akiwa na roho ya Mungu kuna vitu ambavyo vinakuwaka avumilii, kuna vitu hawezi vumilia.
David, did you know that when a person has the Spirit of God, some things they should not endure. You shouldn't endure certain things.
Daudi akasikia humu mnapanda vitu, mnapanda vitu, akamwambia nipeleke kwa mfalme, nipeleke kwa mfalme.
David felt like some things were rising in him. Things were rising in him. He said, take me to the king. Take me to the king.
Huyu lazima atajua kama Israeli ni taifa la Mungu.
This man, he has to know. He'll know that Israel is a nation of God.
Amen, amen.
Amen.
Habari ikamwendea mfalme.
And then the king knew about this.
Habari ilipokwenda, ndugu zake wakaunungunika sana, wakasema huyu mtoto anataka kutuisha, huyu mtoto anatuletea shida.
Brothers were very sad. They said, this child wants to kill us. This child is bringing a problem to us.
Sikia, yule ambaye uko naona shida ndiye suluhisho.
Listen, the one that you see as a problem will be a solution.
Amen, amen.
Amen.
Mfalme akasema kweli yupo mtu, mlete huku.
He said, is there really a person? Bring it to him. Bring it to him.
Wakambeba Daudi.
They took David.
Unajua Mungu akiwa pamoja na wewe unatembeaga kama mtoto wa mfalme, hauna hofu, unaingia huko free.
Did you know? When God is with you, you walk like a child of a king. You have no worry. You're just free.
Daudi akaingia, mfalme alipomtazama, oh, kiuno kikavunjika.
David entered. When the king saw him, he said, oh, his back was broken.
Ni wewe ndo wanasema babu ama ni mtu mwingine?
You're the one they're talking about? Or is there someone else?
Ase ni mie huyu.
He said, it's me.
Wewe huyo, wewe Daudi, wewe sikia, kukomboa watu haijalishi kimo, kukomboa watu haijalishi miaka, lakini ukombozi unakuja wakati uko na roho ya ukombozi.
You, David, you. You. Listen. Saving a person or people, it does not require saving people. It does not depend on your age. But saving comes when you have the heart of saving.
Amen, amen.
Amen.
Akamwambia mie huyu Daudi.
He said, it's me, David.
Hapo hapo Daudi akakasirika, macho yakakuwa rouge, akamwambia mfalme, usimwone mtumishi wako hivi.
David was angry. His eyes became red. He said to the king, don't look down on your servant like that.
Mie Daudi nilipigana na dubu, dubu ilikuja nikaichana chana,
I, David, I fought with a bear. The bear came and I destroyed it.
macho ikakuwa rouge.
His eyes became red.
Mfalme akamwangalia akasema mambo yanakuwa makali hapa.
The king looked at him. He said, things are getting tough.
Akasema itoshi, hata na simba alikuja, nikapigana na simba nikamuua.
He said, that's not it. Even a lion came. I fought with a lion and I killed it.
Amen, amen.
Amen.
Unajua dubu akiingia hapa,
Do you know when if a bear comes inside, and if it walks here, he will kill like 30 people with just one strike.
akipita hapa hivi mara moja, hata watu 30 anapiga kwa mpigo mmoja, na akirudi kwa mara ya tatu kanisa lote anamaliza.
If he comes the third time, he will finish the whole church.
Daudi akamwambia nilimuua dubu.
David said, I killed a bear.
Tena akamwambia nilimuua simba.
He said, I also killed a lion.
Na huyu simba sisi wote tunajua simba anakimbia kilomita 120 kwa saa.
This lion, we know it. A lion runs 120 miles per hour.
Ni ajabu gani Daudi alifanya kwa kumuua simba?
What kind of miracle did David do to kill the lion?
Amen, amen.
Amen.
Daudi alichokuwa anafanya, akiona simba inakuja, inamchukua mwana kondoo inamubeba,
What David did is that every time he saw a lion coming,
Anapita mbele ya simba, anasimama, anamwambia utapita, anamzuia, anamnyang'anya mwana kondoo, alafu anakimbia naye tena, anamwacha simba nyuma, anaenda anamweka kwenye zizi.
Faster than the lion, then he would stand in front of the lion. He said, you won't go past me. He would stop the lion. And he would take the lamb. And then he runs with the sheep. And then he leaves the lion behind. And then he puts the sheep where it's supposed to be.
Akishamweka kwenye zizi, anakuja anasimama tena mbele ya simba, anamwambia hapa huwezi pita.
And then when he puts it there, and then he stands in front of the lion again. He said, you're not passing here.
Amen, amen.
Amen.
Ndio sababu nasikia Daudi anasema kwenye Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu,
That is why David said in the book of Psalms 23 that the Lord is my shepherd.
katika malisho ya majani mabichi hufanya nini?
In
Unilaza kando kando ya maji.
the mountain.
Daudi alijua kwamba yuko na Mungu ndiye ambaye anamwezesha, na ndio maana hakuwa na hofu yoyote.
David knew that he had God, the God who strengthens him. That is why he had no worries.
Alafu anasimama anamwambia simba, hapa upiti, hapa upiti.
And then he stood in front of the lion. He said, you're not passing by. You're not passing by.
Nazo kondoo ambazo ziko kwenye zizi zote zinakuja zinaikala nyuma ya Daudi.
And the sheep were behind him. They all stood behind him.
Daudi anasema hapa upiti, nazo kondoo zinasema wewe ndio baba, wewe ndio baba.
David said to the lion, you're not passing by. The sheep said, you are our father. You are our father.
Daudi anasema hapa upiti, wewe ndio baba.
David said to the lion, you're not passing by. And the sheep said, you are our father.
Neno la Mungu linasema kwenye Yohane 10 pale, eti kondoo zangu zinajua sauti yangu, nazo zinafanya nini?
The Bible says in the book of John that my sheep know my voice. And what do they do?
Zinakaa nyuma yangu, zinajua kutenganisha sauti ya mgeni na sauti ya mchungaji.
They stay behind me. They know how to separate a stranger's voice and their leader's voice.
Amen, amen.
Amen.
Alafu anakaa hapa upiti, anamrukia simba, anamchana chana, alafu kondoo zinakuja zinakaa kwenye miguu ya Daudi, ziko zinafurahi, zinafurahi.
And then he stood. He said to the lion, you're not passing by. And then he would jump to the lion and he would destroy it. And then the sheep come and sit on his legs with joy.
Amen, amen.
With joy. Amen.
Mfalme aliposikia akasema hapana, ngoja subiri, subiri.
When the king heard of this, he said, no, let's wait.
Akamwambia chukua vazi.
He said, take this uniform.
Unajua unabii wa utawala unaanza wakati unabeba roho ya ukombozi.
Did you know that the prophecy of being a savior,
Mfalme akachukua vazi lake akampa Daudi, eti chukua, vaa, nenda kwenye vita.
the king took the uniform and gave it to David. He said, take it, put it on, and go into the war.
Daudi akajaribu, akaingiza, anajaribu kutembea, wapi haviendeki.
David tried putting all of the elements, putting all of the things on. He tried walking, but it couldn't walk.
Anajaribu kutembea, anatia mpanga hapa, anapima kutembea, haviendeki.
He tried walking, but he couldn't. He would put the sword here. He would try to walk, but he couldn't walk.
Sikia mpendwa, hata kama tuko ndani ya dunia,
Listen, beloved. Even if we are in the world,
kuna vitu ambavyo sio vya kwetu.
some things don't belong to us or are not for us.
Daudi akamwambia mfalme, hivi sio vya kwangu mfalme, baki na hekima yako, mimi nina vya kwangu.
David said to the king, this is not for me, no. Stay with your supplies. I have my stuff.
Amen, amen.
Amen.
Vipo vitu vya dunia ambavyo sio vya kwetu.
There are some things of the world that don't belong to us.
Watu wa dunia wanatafuta mali, lakini sisi tunatafuta uso wa Mungu.
The people of the world, they go looking for wealth. But us, we're searching for the glory of God.
Watu wa dunia wanafanya mpodo, lakini sisi tunatafuta upako.
People of the world are doing the makeup. But us, we're looking for anointing.
Amen, amen.
Amen.
Unajua wakati mfalme Ahasueruso
Did you know that when the king Swaleso, his wife, when she was disrespectful to him,
mke wake alipoleta dharau, ekipe yake yote ikasema huyu hastahili, lazima upewe mke mwingine.
his whole team said she's not worthy. We have to give you another wife.
Waliitisha wanawake mabinti,
They called all of the young ladies.
walijipamba aina yote.
They put makeup on themselves.
Nataka nikwambie wewe ambaye uko unajipamba, mapambo yako haiwezi fanya wewe wakupende.
Let me tell you who decorate yourself. Your makeup cannot make you to be loved.
Mapambo yako hayawezi kufanya wewe mzuri.
Your makeup cannot make you that beautiful.
Tuko wazuri kwa sababu tuko ndani ya Yesu.
We are beautiful because we are in Christ.
Amen, amen.
Amen.
Mordekai akamwambia Esther, wewe jiandae vizuri, chukua tu kale kanguo kako ukarepase tu bien, ukavae bien, alafu chukua maji na sabuni, wewe koga tu vizuri, alafu uvae upite mbele ya mfalme.
Mordecai said, Esther, just prepare yourself. Just put on your clothes and just iron it and then put it on. And they took water and soap and just shower well. And then put on your clothes and then go in front of the king.
Alipopita mbele ya mfalme, kwa sababu upako wa Mungu ulikuwa juu yake, wale wote waliojipamba walionekana sufuri.
When she went in front of the king, because the anointing of God was upon her, all those who make up themselves, they were zero in front of the king.
Amen, amen.
Amen.
Usijisumbue na mambo ya mpodo, tafuta upako wa Mungu
Don't bother yourself with makeup. Search for the anointing of God and you'll be beautiful.
na utakuwa mzuri. Amen, amen.
Amen.
Watu wa dunia wanatafuta chakula, lakini sisi tunafanya nini?
The people of the world, they search for food. But what do we search for?
Tunafunga.
We fast.
Vipo vitu ambavyo sio vya kwetu.
There's some things that are not for us.
Daudi akasema, mfalme, haya mavazi siyavai, baki na mavazi yako.
David said to the king, all of this stuff I won't put on. Stay with your things.
Daudi akaenda.
David left.
Sikia mpendwa, walioteuliwa na Mungu wana siri ya ushindi.
Listen, beloved. Those who were chosen by God, they have a secret of victory.
Daudi akaenda.
David went.
Ni mahali gani alipokwenda?
Where did he go?
Biblia inasema Daudi alienda kwenye kijito cha maji, mahali ambapo pana uzima, mahali ambapo pana wokovu.
The Bible says he went into the river where there's life, where there's salvation.
Daudi akaenda kwenye kijito akaokota mawe matano laini.
David went to the river and he picked up 5 rocks.
Amen, amen.
Amen.
Unataka ujue tafsiri ya hayo mawe?
Do you want to know the meaning of those 5 rocks?
Nataka nikwambie tafsiri ya mawe hayo.
I will tell you the meaning.
Daudi alipokwenda, Biblia inasema alichukua fimbo yake, akachukua na mawe matano, akaweka ndani ya mkoba wake ambao ulikuwa mkoba wa uchungaji.
David left. The Bible says he took his stick with 5 rocks, put it inside his tool, which was a shepherd's tool.
Hakuweka mahali popote.
He did not put it anywhere else.
Ni mahali gani unawekea vyombo vyako vya kazi?
Where do you put your tools?
Halo? Zamu akilala, akilala ye, nyumba yake yote inaibwa. Ukilala nyumba yako itafanya nini?
If you sleep, your whole house will be stolen.
Ni mahali gani unawekea vyombo vyako?
Where do you keep your tools?
Daudi hakuweka vyombo vyake mahali popote.
David did not put his tools anywhere else.
Aliweka kwenye chombo chake cha uchungaji,
He put into his tool of being a shepherd, where there's the presence of God, where there's the anointing of God, where there's the power of God.
mahali pana uwepo wa Mungu, mahali pana upako wa Mungu, mahali pana nguvu ya Mungu, ni hapo Daudi ameweka.
That's where David kept his tools.
Alafu akachukua na kombeo.
And he took his stuff.
Kombeo ni ile topito, Kiswahili cha kule kwetu topito, mjareti.
In Swahili we call it topi.
Alafu akaweka ndani ya begi lake akaondoka. Kiingereza hakuna.
Oh? Slingshot? His slingshot.
Ndio, akabeba hiyo na akabeba na mawe yake matano.
He took it. He also took his 5 rocks.
Tafsiri ya mawe hayo matano nataka ni tafsiri alafu niendelee.
The meaning of those 5 rocks, I'm going to tell it to you, then I'll keep moving.
Jiwe la kwanza alilolichukua lilikuwa jiwe la imani.
The first rock that he took was the rock of faith.
Jiwe la pili alilolichukua lilikuwa jiwe la utiifu.
The second rock was the rock of obedience.
Jiwe la tatu utumishi.
The third rock is being a servant.
Jiwe la nne maombi.
The fourth rock is prayers.
Jiwe la tano Roho Mtakatifu.
Fifth rock is the Holy Spirit.
Ikiwa kweli unaokolewa na ukiwa na hivi vitu vitano, lazima maisha yako yatakuwa ya kukombolewa.
If you're truly saved and you have these 5 things, your life will be different.
Kwanza uwe na imani, na baada ya kuamini Yesu Kristo uwe mtiifu kwa neno lake, na baada ya kutii neno la Mungu mtumikie Mungu.
First, you need faith. After believing in Christ, be obedient to his word. After obeying his word, work for God.
Na unapomtumikia Mungu uwe mtu wa kupenda sana kuomba, maana maombi ni silaha.
After working for him, love prayers. Because praises are a weapon.
Na unapokuwa mtu wa maombi, Roho Mtakatifu anakuja na kaa ndani yako, na huku utakatifu unaonekana ndani yako.
When you are a prayerful person, the Holy Spirit comes and stays in you. And then righteousness will be revealed through.
Amen, amen.
Amen.
Daudi akaenda pole pole, hana shaka, hana wasi, akafika mbele ya Goliati.
David left slowly, without being worried, without pressure. He got in front of the giant.
Goliati alipomuona Daudi, unajua kila vita mbele ianze, inaanziaka kwa maneno.
When he saw David, did you know every battle, before it begins, it starts with words.
Amen, amen.
Amen.
Hatuwezi gombana na Grace kama hatujatupiana maneno.
I can't fight with Grace if we haven't said anything to each other.
Na ndio maana Biblia inasema chunga sana ulimi wako.
That's why the Bible says, guard your tongue.
Kama hujui kuchunga ulimi wako, kila siku utakuwa mtu wa vita na wengine.
If you don't know how to guard your own tongue, you'll be fighting with others every day.
Huyu Goliati angechunga ulimi wake, asingepigana na Daudi na asingekufa.
If this giant had guarded his heart, he wouldn't have fought with David, and he wouldn't have died.
Lakini kwa sababu hakulinda ulimi wake, aliwasha hasira ndani ya Daudi.
Because he did not guard his tongue, he made David angry.
Daudi naye akatupa maneno.
And then David also said some words.
Goliati akamwambia, unanijia kwa fimbo, nyama yako nitaipatia ndege na wanyama wa porini.
And then Goliath said, you came with a stick to me. Your meat, I'll give it to the birds and the animals of the forest.
Daudi naye akamwambia, unanijia kwa upanga na mkuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
And then David said, you came to me with a sword and an arrow, but I, an arrow, I come against you in the name of God.
Leo hii nyama yako
Today, your meat
Na wanyama wa nchi, na watajua dunia mzima kwamba Mungu haokoi kwa upanga.
Eaten by the birds and the animals. And the whole world will know that God does not save through sword.
Amen, amen.
Amen.
Alafu Daudi akasogea,
And then David came forward.
Goliati akiwa anajiandaandaa, Daudi akachukua jiwe la kwanza.
When the giant was preparing himself, David took the first rock.
Tumeliita namna gani?
What do we call it?
Jiwe la imani.
The rock of faith.
Maana ndani yake mlikuwa imani.
Because in him was faith.
Alikuwa na uhakika 100%.
He was sure 100% that if I put this rock and I throw it,
Anajua nikiweka hili jiwe, nikilitupa tu, Mungu atanipatia huyu mtu, nitamuua.
God will kill this person.
Akaweka jiwe kwenye kombeo, akazunza kombeo lake.
He put this rock in the, and then he moved it.
Sikia alipotupa, Paulo anasema hatubahatishi, lakini tunalenga.
And then when he threw it, that Paul said, we do not mess, but we have intent, we have intention.
Daudi alipotupa jiwe likampiga Goliati kwenye uso, Goliati akaanguka.
And then when David threw it, the rock hit Goliath on his forehead, and then he fell.
Amen, amen.
Amen.
Daudi akasema haitoshi, akakimbia mbio, akamfinyanga Goliati, akachukua mpanga, akamkata kichwa.
David said, this is not enough. He ran quickly. He stepped on his head, and he took a sword, and he cut his head off.
Na alipomkata kichwa, maneno ya Daudi yakatimia.
When he cut his head off, his words were fulfilled.
Sikia mpendwa, mtumishi wa Mungu anaposema neno, kuwa makini nalo, usilichukulie la mzamzaa.
Listen, beloved. When a servant of God says something, be careful with the word. Don't just take it as a joke.
Daudi alimwambia Goliati, nitakuua na hao Wafilistia wote tutawaua.
David said to Goliath, I am going to kill you. And the Philistine will kill all of them.
Daudi alipomchinja Goliati, Biblia inasema Wafilistia walikimbia, nalo jeshi la Israeli likawafuata likawaangamiza wote, wakauawa.
And when David killed them, the Bible says, the Philistines ran, and the army of Israel killed them and destroyed them. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Daudi akapata ushindi.
David became victorious.
Ukiwa na roho ya kukomboa watu,
When you have the heart of saving people, beloved,
mpendo, vipo vitu ambavyo huwezi vumilia.
there's some things that you shouldn't endure.
Mungu ametupatia maisha.
God gave us life.
Mungu ametupatia maisha.
God gave us life.
Lazima tusaidie watu wengine ambao wanateseka.
So we have to help others. Those people are struggling.
Mungu alikubariki huko Marekani, unapata madolari, lakini bado wazazi wanateseka, ndugu zako wanateseka, marafiki wanateseka, kanisa lako linateseka, na huku Mungu alikubariki.
God blessed you. You are in America. You have dollars now. But your parents are still suffering. Your relatives are still suffering. Some people are still suffering. Your church is suffering. And God blessed you.
Wewe unalaaniwa.
You have been cursed.
Lazima tukomboane.
We have to save each other.
Lazima tukomboane.
It's a must that we save each other.
Wapo watu wanateseka, hata ni watumishi wa Mungu.
There's some people who are suffering. Even though they're servants of God, you may go to their house, and if you look at their house, you say, my brother here has not been saved yet.
Unaweza fika nyumbani kwake, ukitazama hivi unasema kweli huyu mwenzetu hajakombolewa, huyu mwenzetu yuko kwenye maisha ya aibu,
My brother here is in a life, is living a shameful life.
maana anabeba mzigo wa aibu.
Because they're carrying a burden of shame.
Hata nyumbani kwake unakuta mtumishi hana neno la kusema.
Even in their house, you find a servant. They don't even have anything to say.
Umaskini ni ajabu.
They're filled with poverty.
Hata watoto hawamuheshimu, hata mke hamuheshimu, watoto wanaingia wanatoka, maana baba hana la kusema.
Children don't respect them anymore. Even his wife doesn't respect them. Children come in and out because the father has no words.
Wamama vile vile, unakuta mama hana heshima, anapigwa usiku na mchana, hata mbele ya watoto wanamvua manguo.
It's the same thing with the mothers. You find the mother not having respect. They're being beaten day and night. Even in front of her child, they take her clothes off.
Ukiwa chini ya utumwa, kama ukombolewi, ujue uko ndani ya aibu.
If you're under slavery and you're not saved, just know that you are in shame.
Kuokoka sio kukombolewa.
Being saved is not being,
Amen, amen.
amen.
Kuokoka sio kukombolewa.
Being saved is not being rescued.
Sasa mtu mwingine anasema, pastor anataka sema nini hapo?
A person may say, what is the pastor trying to say?
Kama tunaokolewa na Yesu, hatujakombolewa.
If we've been rescued by Christ, we are not saved yet.
Amen.
Amen.
Tunaokoka kwa sababu tumeamini neno la Mungu, si vile?
We are saved when we believe the word of God.
Lakini tumekombolewa kwa sababu zile tabia zilikuwa ndani yetu zimetoka.
We are rescued. We are saved because all of the bad characters that were in us was removed.
Ndio sababu sishangae unaweza kuokoka lakini roho ya uchawi ingali na kufuatilia.
That is why don't be surprised that you may be rescued, but you are still a witch.
Unaweza kuokoka lakini roho ya uzinzi ingali na kufuatilia.
You may be rescued, but you still commit sexual immorality.
Unaweza kuokoka lakini roho ya wizi ingali na kufuatilia.
You may be rescued, but the spirit of being a thief is still following you.
Unaweza kuokoka bado ungali na wivu, ungali na chuki, ungali na hasira, Hujakombolewa.
You might be rescued, but you're still filled with jealousy. You're still filled with hatred. You're still filled You can end because you have not been saved.
Amen, amen.
Amen.
Tunakombolewa kwa damu ya Yesu.
We are saved by the blood of Jesus.
Na ni wakati gani damu ya Yesu inatukomboa?
And so when does the blood of Jesus save us?
Kitu cha kwanza, ujue kitu ambacho kinasababisha wewe usikombolewe.
The first thing, you have to know what stops you from being saved.
Na ukishajua hicho kitu, ujue chanzo ya hicho kitu ni nini.
And so when you find that thing, try to find the beginning of that thing or the source of it.
Na baada ya kujua chanzo ya hicho kitu, alafu ukikatae.
After knowing the beginning of that thing and then reject it.
Na unapokikataa ndipo unakombolewa.
After you reject it, then you have been saved.
Amen, amen.
Amen.
Unapokikataa ndipo unakombolewa.
When you reject that thing, then you've been saved.
Sio kuja tu kanisani tunaposema tuombee watu wafunguliwe, watu watoke chini ya laana.
It's not just coming to church. They will say, let us pray for people for them to be saved, for them to get out of a curse.
Kuombewa tu haitoshi, lakini kitu kikubwa, tambua mwenyewe hiyo roho ambayo iko ndani yako, hiyo roho ambayo inakusumbua, hiyo magonjwa inakusumbua, uitambue mwenyewe, ujue chanzo na baadaye uikatae.
Being prayed for is not enough. But the biggest thing is you have to know by yourself the hurt that's in you, the spirit that's bothering you, the sickness that's bothering you. You have to know it yourself. Find out how it started, then reject it.
Ni hapo unakombolewa.
And then you'll be saved.
Lazima tukomboane.
We have to save each other.
Wapo watu wako kwenye maisha ya aibu.
There are people who are living a shameful life.
Unajua mtu anaweza kukuteka kwa sababu anakushinda nguvu.
Did you know that a person may hunt you because they are more powerful than you?
Na mtu akikushinda nguvu anakutumikisha jinsi anataka.
And when they're more powerful than you, they will use you however they want to.
Wakati Adamu na Hawa
And in the time of Adam and Eve, when they betrayed God,
walipomkosea Mungu, Mungu alikuja akamuuliza Adamu, akamuuliza na Hawa, na baadaye akamuuliza na nyoka.
God came and asked Adam, and he asked Eve, and then he asked the serpent.
Akasema, wewe nyoka, siwezi kusema na wewe kitu.
He said, you serpent, I cannot say much with you.
Kwanza kichwa chako hakiko sawa.
First of, your head is not well.
Na kwa sababu kichwa chako hakiko sawa, kizazi cha huyu mtu kitakuponda kichwa.
And because you're not mentally okay, that the offering of the offspring of this man will kill you.
Na cha kuonesha kwamba kichwa cha nyoka hakiko sawa,
And what shows that the head of the snake is not well?
Yesu alipobatizwa kwenda jangwani, nyoka aliyemwambia Yesu, geuza haya mawe yawe mkate.
When Jesus was baptized and he went into the desert, the snake said to Jesus, change this rock to become a bread.
Yesu akamwambia, kichwa chako hakiko sawa wewe.
Jesus said, you're not okay.
Nigeuze haya mawe yawe mkate, alafu mikate nayo, alafu manyumba yatajengewa na nini?
How will I change rock to become bread? And then the bread, what will the house be built with?
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu anapotaka kutengeneza mtu, anapotaka kuinua mtu, anapotaka kukomboa mtu, kitu cha kwanza Mungu anatengeneza akili yako.
When God wants to fix a person, when God wants to exalt a person, when God wants to save a person, the first thing is that God fixes your brain.
Na ni kwenye akili ndipo shetani naye anakamatia.
And that's what Satan also uses against you.
Ukiona unashikwa mateka kwenye akili yako, basi kuna kwisha.
When your mind has been captured, just know that it's over for you.
Kuna kwisha.
It's over for you.
Huwezi kujikomboa.
You can't save yourself anymore.
Amen, amen.
Amen.
Kumbe kitu cha kwanza Mungu anahitaji kufungua ni akili zetu.
So the first thing that God wants to save is our minds or our brains.
Maana akifungua akili zetu hatutadanganyiwa tena na shetani.
Because when He opens your mind, you won't be deceived by Satan anymore.
Akifungua akili zetu hatutatamani mambo ya dunia.
When He opens our minds, we won't desire the things of the world anymore.
Na kwa sababu hiyo njia ndio shetani anaitumia.
And because Satan uses the same way,
Shetani anachokifanya ni nini?
what he does is
Hata leo shetani anacheza na akili za watoto wetu.
he even plays with the mind of our children.
Anajaribu kuwaonesha hata kwenye mafilme.
He tries showing them different things in movies.
Anaonesha onesha mambo.
He shows them things.
Sasa watoto wetu wanapobebewa na yale mambo, akili zao zinafanya nini?
So when our children are captured by those things, their minds are enchained.
Zinafungwa. Na hapo wazazi wanaanza shangaa, mbona huyu mtoto hakukuwaka hivi?
And then the parents start to be surprised. They start to say, these children were never like this.
Haya mambo anayatoa wapi?
Where are they getting these things from?
Shetani alishabana akili yake.
Satan has already captured their mind.
Kwa hiyo si kila kitu kuruhusu watoto wetu waangalie kwenye ma TV.
So you shouldn't allow your children to watch everything on TV.
Lazima sisi kama wazazi, kama vichwa vyetu vinaenda sawa, tuchukue responsibility ya kuchunguza maisha ya watoto wetu.
So as parents, if our minds are well, let us take the responsibility to watch our children's lives.
Kama watoto wako kwenye TV,
If your children are watching TV, try to pass by to see what they're watching.
jipitishe pale uangalie iko natazama nini. Maana ukimwachilia akili yake itaharibiwa.
Because if you let them be, their minds will be ruined.
Shetani ataishika mateka, na usishangae kesho anakuwa anakupiga mangumi.
Satan will capture their minds. And don't be surprised that tomorrow they're fighting you.
Amen, amen.
Amen.
Halo, lazima tukomboane wapendwa.
We have to save each other.
Mungu alishatubariki.
God has already blessed us.
Kanisa lako mahali umetoka kuna umaskini wa ajabu.
Where you came from, your church, there's a lot of poverty.
Watu wangali wanakaa chini, hakuna hata viti, lakini Mungu alishakubariki.
People are still sitting on the ground. They don't even have chairs. But God has already blessed you.
Kwa nini usiwatumie pesa wanunue viti?
Why don't you send them money so they can buy chairs?
Mungu alishakubariki, lakini mzazi wako mahali ulimwacha angali analia, na huko huko unakula kwa sababu uliolewa, unafurahia tu.
God has already blessed you. But where you left your parents, they're still crying. And you're here eating because you were married. You're just happy.
Huko unakula kwa sababu ulioa, unafurahia tu.
You just rejoice in your marriage.
Wewe uko mlaana.
You have a curse.
Lazima tukomboane.
We have to save each other.
Amen, amen.
Amen.
Niko nasikia niongee na mtu hapa.
I feel like I'm talking to a person here.
Kuna watumishi wa Mungu ambao maisha yao ni aibu,
There's some servants of God whose lives are in shame.
lakini sisi Mungu alishatubariki, tuwainue.
But God has already blessed us. Let us exhort them.
Kuna wajane, kuna mayatima, watu wangali wanafungwa na umaskini.
They are widows. They are people. They are still in poverty.
Sisi ambao tumekombolewa na Mungu lazima tuwasaidie kutoka katika huo utumwa.
Let us who've been saved by God help them get out of that poverty.
Amen, amen.
Amen.
Usifurahie kula vinono mwenyewe.
Don't rejoice in eating good things by yourself.
Daudi akasema, atakayempiga huyu atafanyiziwa nini?
David said, he that will hit this person, what will they do for them?
Kwa sababu Daudi alikuwa kwenye familia ya umaskini,
Because David was in a family that was poor.
alijua sina mke, baba yangu ni maskini, tena tuko katika familia inadharauliwa.
He knew I don't have a wife. My father is poor. And we are in a very looked down family.
Daudi alifanya nini?
What did David do?
Alitia bidii, alitia nguvu ili tuweze kufikia kufanikiwa ndani ya maisha yetu.
He put in strength and courage. He put in strength so that he could get to it. For us to be successful in our lives, we have to put in strength.
Lazima tutie nguvu. Lakini
But
unapofanikiwa,
when you become successful,
chunguza mahali ulipo.
try to look at where you are.
Biblia inasema Daudi baada ya kumuua Goliati alichukua kile kichwa cha Goliati.
The Bible says, after David killed the giant, he took the head and he took it.
Wanaenda, wanatoka na mfalme Sauli, wanatoka vitani, wakakutana na wanawake.
Well, he took it with King Saul. They came from the battle and they met women.
Wamama mupo? Wamama mupo? Na pia kwa mama hivi.
Now I'm speaking to the mothers.
Unajua nyinyi wamama ni hatari.
Do you know that you mothers are very dangerous?
Ukitazama mafamilia yote,
When you look at all of the families,
ukitazama mavikundi vyote,
when you look at in all of the groups,
wamama wanakuwa ni hatari.
mothers are dangerous.
Nilitangulia nikasema hivi, umpende mtu ambaye anakuambia kweli.
I started with saying, love a person that tells you the truth.
Ukimpata huyo umfanye kuwa rafiki yako.
And when you find this person, make them your friend.
Si vile? Wamama mupo?
Mothers, are you here?
Wamama mupo? Chanzo ya vita vingi inatoka kwa wamama.
The beginning of a lot of battles comes from mothers.
Hata makanisani chanzo ya vita mingi inatoka kwa wamama.
Even in the churches, the beginning of a lot of wars comes from mothers.
Ole kwenu wamama. Daudi alipotoka pamoja na Sauli, anachukua kichwa cha Goliati.
When David left with Saul, with the head of the giant, and when the mother saw them, the mother said, Saul, he killed 1,000 people.
Wamama walipowaona, wamama wakasema Sauli aliua 1000 yake, lakini Daudi aliua 10,000 yake.
But David killed 10,000.
Hapo hapo Sauli aliposikia, ndani ya moyo wake pakaingia wivu.
There, when Saul heard that, his heart was injured with jealousy.
Wamama, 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 tufunge milomo yetu.
Mothers, mothers, let us try to shut our mouths sometimes.
Halo.
Hello.
Sauli akajawa na wivu.
Saul was filled with jealousy.
Kuanzia hapo Sauli akawa adui wa Daudi.
And from there, Saul became an enemy to David.
Hata kama alijaribu kuishi pamoja na Daudi, anamweka kuwa mkuu wa majeshi, ndani ya moyo wa Sauli alikuwa anasema huyu ambaye wanakuwa wanaimba, Sauli aliua 1000 yake, Daudi aliua 10,000 yake, ni kitu gani kinakosa kwake?
Even if he tried living with David, making him a general, in his heart, he was saying, people are singing about him, singing that Saul killed 1,000 people, but David killed 10,000 people. What am I lacking?
Kumbe huyu Daudi
Meaning this David
ataninyang'anya ufalme.
wants to take away the kingdom from me.
Ataninyang'anya ufalme wangu.
He will take away the kingdom from me.
Lazima nimfanye nini?
What should I do then?
Nimuue.
I have to kill him.
Sikia, kuna watu wenye kuwa na hizo roho.
Listen. There are people who have such hearts.
Anapoona mwenzake anainuliwa, wivu inapanda, chuki inapanda, fitina inapanda.
When they see another person being exalted, they're filled with jealousy and hatred. Envy.
Sikia, aliyeinuliwa na Mungu huwezi kumpiganisha, utapasuka pasuka mpaka utakufa.
Listen. A person who's been exalted by God, you cannot fight against them. You will be destroyed and then you will die.
Amen, amen.
Amen.
Ndivyo ilivyo.
That's how things are.
Mungu akiinua mwimbaji hapa, wengine wananungunika.
When God exalts a person, I sing, if God exalts a person here, other people start feeling bad.
Sasa yeye ndo anakuwa hai, anakuwa anajisikia sasa yeye ndo mwimbaji kutushinda.
Who does that person think they are? Does they think they sing better?
Viongozi wachungaji wanakuwa tu fulani ndo aituimbie, fulani ndo atuimbie, sumuache, ni wakati wake.
The pastor just said, let this person lead. This person should be the one leading. Let them be, it's their time.
Amen, amen. Na wewe wakati wako huko.
Amen. Your time will come as well.
Mungu akiinua mchungaji hapa, anampa mafuta, wakimpenda kanisani, wachungaji wengine wanavimba.
If God exalts a pastor here and anoints them, and the whole church loves that person, other pastors will be filled with pride.
Sasa yeye ndo anakuwa anahubiri mzuri kushinda wengine, yeye ndo anakuwa hai, hata na masumu vimasumu wanapanda.
Does he think he preaches better than everybody else? Who does he think he is? They even poison that person.
Ole, ole, ole.
It's an all to you.
Wivu ukampanda Sauli.
Jealousy. Saul was filled with jealousy.
Usiwe kama Sauli mpendwa,
Don't be like Saul, beloved, because your jealousy can take you in the wrong path.
maana huo wivu unaweza kupeleka pabaya. Kumbuka Abeli na Kaini walipokwenda mbele za Mungu wakitoa zabihu zao, Mungu alipomwinua Abeli akakubali sadaka ya Abeli, huyu Kaini alipandwa na wivu.
Listen. Remember Cain and Abel. When they went in front of God, giving their offering. And when God exalted Abel, he accepted his offering. And then Cain was filled with jealousy.
Lakini Mungu ni mwema, anasema kwenye Amosi pale 3, eti hakuna kitu kibaya kitawafikia nisipowajulisha.
But God is good. He said in the book of Amos 3 that nothing bad will happen to you without me telling you.
Mungu akamwambia Kaini, kwa nini hasira iko mbele ya mlango wako?
And then God said to Cain, why? Why is that anger? Anger is in front of you. Is in front of you.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kinaweza kutufikia Mungu asipotujulisha.
There's nothing bad that will happen to you without God letting us know.
Lazima Mungu atujulishe, na kinapotufikia ni kwa sababu hatukutii.
God will let us know. And then when it happens to us, it's because we did not obey.
Kaini kwa sababu alishindwa kutii, mwisho wake ilikuwa kumwangamiza Abeli.
Because Cain did not obey, at the end he destroyed his brother.
Tusiwe hivyo watu wa Mungu.
We shouldn't be like that, people of God.
Mungu anapoinua umoja kati yetu ili atukomboe, ili atuinue na sisi tufurahie hiyo, tumunge mkono, tusiwe na wivu.
When God exalts one of us, for that person to save us, for us to be exalted as well, we should rejoice in that. We should be with that person. We shouldn't be filled with jealousy.
Maana Paulo anasema wamoja wanamwagia maji, wengine wanapalilia, wengine wanalima, ili kufanya nini?
Because Paul says that some people will water, and some will farm, and some will farm, so that we can exalt the work of God.
Kuinua kazi ya Baba. Amen, amen.
Amen.
Na Mungu atubariki sote.
May God bless us all.
Amen.
Amen.
Tusimame tuombe.
Let's stand up and pray.
Mungu yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema sana. Imana ni nziza, ni nziza. Imana ni nziza, ni nziza. Imana ni nziza, ni nziza cyane. Abecha wangene, abecha wangene, abecha wangene, wangene mo. Ndio Bwana, uko mwema, uko Mungu mzuri, uko Baba na uko rafiki yetu, kama ulivyokuwa rafiki wa Ibrahimu. Bwana, tunaomba uwe rafiki yetu. Tunaomba Baba utukomboe na hii roho ya utumwa ambayo inatufuatilia, ambayo inatusumbua. Mungu wa mbinguni, hata kama wengi tumeokoka, bado tungali tunafuatiliwa na roho hizi. Kupitia damu ya Yesu Kristo, tunaomba Bwana ututenganishe Baba na roho hizi chafu, ututenganishe na roho hizi mbaya, ziondoke mbali na sisi.
Roho za wivu, roho za usharati, roho za wizi, wa kuangamiza. Tunakwenda kuangamiza hizo roho zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuteketeza. Tunaenda kuteketeza maagano yote ambayo yamefanyika juu ya uzima wetu, ambayo yamefanyika juu ya uhai wetu, ambayo yamefanyika juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ina uwezo wa kutakasa. Acha hiyo damu iende kutakasa Bwana kila mawa yote, Mungu wa mbinguni, iende kututakasa na kutufanya kuwa takatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ina uwezo wa kusafisha. Acha iende kusafisha, Mungu wa mbinguni, na kutufanya kuwa upya. Maana neno lako linasema katika Warumi 12:2 eti tutafanyika upya nia zetu Bwana, ili tuweze kuyafanya mapenzi yako. Tunaomba Bwana utufanye sasa upya, nia zetu na zifanyike upya. Roho Bwana zilizoshikwa mateka zipate kufunguliwa, akili zilizoshikwa mateka zipate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tutakapofunguliwa Bwana utufanye kuwa huru, na utakapotufanya kuwa huru Baba utufanye kuwa warisi. Yes. Na tutakapokuwa warisi Bwana utufanye kuona raha yako. Asante Mungu kwa kuwa wasikia na unakwenda kutenda kwa jina la Yesu. Amen.
Mwami, Mwami, iyongeze mu ngoro yawe ndanezerwa. Mwami, Mwami, iyongeze mu ngoro yawe ndanezerwa. Mwami, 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 iyongeze mu ngoro yawe ndanezerwa. Iyongeze mu ngoro yawe, yo iyongeze mu ngoro yawe ndanezerwa. Haleluya, iyongeze mu ngoro yawe ndanezerwa. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmefurahi?
Mwanezerewe.
Tuseme aje kwa mtumishi wa Mungu?
Tuvuge iki ku mukozi w'Imana?
Ndiyo, ametupa neno la Mungu nzuri,
Yaduhaye ijambo ry'Imana nziza,
mashauri mazuri,
impanuro nziza,
yote yamekuwa mazuri sana kwetu.
byose byari byiza kuri twebwe.
Tuendelee kufata mahubiri
Tubandanye dukurikirana ubutumwa kandi tubukurikirane, tubufate,
na tuyashike. Tusiendelee kusikia neno la Mungu
tubandanye tumviriza ijambo ry'Imana.
alafu tunayoyasikia yote tuyapuuzie.
Ntitube abantu twumva ijambo ry'Imana nyuma ibikurikira ngo tubyirengagize.
Amen.
Amen.
Shukuru Mungu wa uwezo, tunasema tena asante kwa wema wako mnapo siku ya leo. Upewe sifa Bwana wa mabwana. Tulipokualika kuanza pamoja nasi, tuliona mkono wako na uwepo wako ukiendelea kudhihirika ndani ya kusanyiko lote kwa ujumla. Umenena pamoja nasi kupitia mjumbe wako uliyemwandaa siku ya leo. Bwana, utumwa wowote ambao ule mwovu shetani ameweza kuwafunga katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante, maana utaendelea kutenda tena, utaendelea kujidhihirisha ndani ya maisha ya mmoja kwa mmoja, maana ni kwa hiyo Bwana umelichagua taifa lako na kuliita ili wawekwe huru na wawe huru kweli, wapate kukutumikia katika haki na katika kweli. Tazama, tunataka kuondoka mahali hapa.
Bwana uondoke pamoja nasi. Wanaopanda upande nao, wanaoshuka ushuke nao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utuondolee mitego yote ya ule adui njiani, utuondolee mitego yote anawezi kuitega kwenye makao yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Furaha hiyo na amani hiyo ambayo Bwana tumeipokea mahali hapa ienende na kila mmoja hadi nyumbani kwake, na siku tena tunapokutana talisifu na kulibariki jina lako. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uenende na kila mmoja aliyekusanyika siku ya leo, kwanza sasa na hata milele, na zote tuseme amen.